Harmonize ana ngoma nyingi sana ambazo zimefanya vizuri, lakini moja kati ya ngoma ambayo imemheshimisha na yeye mwenyewe anaiheshimu sana, na anakwambia kabisa yeye mwenyewe ameshindwa kabisa kuireplace hiyo ngoma na ngoma nyingine ni Single Again. Yes, Single Again ni ngoma ambayo yeye mwenyewe anaona kabisa ni kubwa kuliko alivyokuwa anafikiria, na anasema kwamba msifananishe Single Again na ngoma zingine, yani hii ngoma ni kubwa sana, usifananishe wimbo wake wa Single Again na nyimbo za hovyo hovyo. Mwenyewe anasema hivyo. Sasa hili ni dongo kwa wasanii wengine, na ameshare vitu tofauti tofauti, ameshare challenges ambazo watu wamefanya za wimbo wa Single Again, na mpaka sasa hivi kuna challenge 1,800,000. Anasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, unamalizia tu kuwa mbali. Lakini pia yeye mwenyewe anasema ni ufinyu wa mawazo kushindanisha wimbo ulioimbwa kizungu na ukawa hit duniani kote na kijimbo cha hovyo hovyo. Hata huko TikTok kwenyewe hakifikii hata robo. Numbers they never see me coming this far. Ndio maana maneno ni mengi sana. So yeah, Harmonize ni kama anatupa dongo kwa baba yake wa kimuziki Diamond Platnumz. Ameweka kwenye Insta story kama kawaida. Harmonize ni mtu wa Insta story sana. So ameweka kwenye Insta story pale maneno tofauti tofauti. Alianza akashare na sisi viral hits top 20 kwa Africa, yani viral hits Africa top 20. Namba 1 imeonekana ni Terminator ya King Promise, namba 2 ni Ngozi ya Crayon akiwa na Ayra Starr, namba 3 ni Butter My Bread ya anaitwa Gizmo I mean, na Lasmid. Namba 4 ni Asiwaju ya Ruga. Namba 5 ni Good Scene ya Olive the Boy. Namba 6 ni Lonely at the Top ya Asha K. Namba 7 ni Feel ya Davido. Namba 8 ni Kavalungu ya anaitwa Treza D DJ. Nafikiri ni hiyo D inasimama the, kwamba Treza the DJ. Alafu namba 9 ni Single Again ya the one and only our very own artist Harmonize kutoka Tanzania. Na ya 10 ni Charm ya Rema. Sasa hizi ni ngoma 10 kati ya zile 20. Nimekusomea ngoma 10 tu, na Mtanzania ni mmoja tu na ni Harmonize. So anajaribu kuwa proud na kile ambacho amekifanya. Alafu kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika almost month now Single Again on top 20 viral hits Africa. Hii imeenda sana. The only East African song that going viral, Spotify say so. Hakikisha uongo haukudhalilishi. Okay. Sijui anamwambia nani hapa, lakini kama unakumbuka Single Again si ni piano hili, na yeye I mean Diamond Platnumz piano lake lile la Shu anasema ndo kubwa duniani. So huku Spotify ngoma zinazo trend 20 ya Afrika, Shu ipo. Sijui kama hizo 10 zilizobaki Shu ipo, lakini hizi 10 nazoziona tunaona Single Again. So baadaye akaja kuandika pia Single Again kwenye Insta story yake akashare challenge ambazo zimefanywa huko TikTok zinaonekana ni 1,800,000. Alafu akaandika 1.8 million challenges, mnyonge mnyongeni, akacheka. Akaja tena kuandika nyingine, ni ufinyu wa mawazo kushindanisha wimbo ulioimbwa kwa kizungu na ukawa hit duniani kote na kijimbo cha hovyo hovyo. Hata huko TikTok kwenyewe hakifikii hata robo numbers. They never see me coming this far. Ndio maana maneno ni mengi sana. Kaja kuandika nyingine tena, kazi kwenu wajuzi, kakusanyeni jumlisheni nyimbo zilizotoka mwaka huu, ukipata yenye 500,000 challenges on TikTok, njoo nikupe milioni 10 shilling. Msipromote, anasema msipromote nyimbo za kizungu zimetoka nyingi sana hapa kati. Hivi zinaendaga wapi kaka mkubwa bwana? Hapo akiwa anamsemea Diamond Platnumz. So ni Harmonize huyo anajaribu ku clarify mambo yanavyokwenda, isionekane kwamba anatuma salamu za kejeli au anadharau kile ambacho kaka anakifanya, lakini anasema twende kwa numbers, yani tuongee kwa facts. Mimi naongea facts kwamba ngoma yangu hivi na hivi imeenda viral, iko kwenye top 20, na ni sio Tanzania, ni Afrika.
Sasa hiyo nyimbo ambayo nyinyi mnaona kama barida na isifia sana ni ngoma ambayo ina challenges 1,800,000 huko TikTok. Hiyo ya kaka iko wapi? Afu anamaliza kwa kusema kaka mkubwa bwana. Huyo ni Harmonize, si mimi. Maana watu mnapendaga kusema sijui naunga mkono sijui wapi. Hapana, mimi nasema kitu ambacho amekisema mwenyewe. Nasema na hizo hizo facts ambazo mnasema ni facts. Hizo hizo ndo nazisema. They never see me coming this far. Ndo maana maneno yanakuwa ni mengi. Harmonize ndo anasema hivyo bana. Okay. Harmonize anasema mnakulaga nini kabla mjaanza kuropoka? Anyways, album coming, fixing my distribution and publishing. See you soon. Labda muendelee kuisumbua mahakama, hukumu iko pale pale. Akaweka hashtag Konde Boy akiwa na maana pamoja na yote tunayosema, lakini album inakuja bana, na inakuja hata msemaji, hata muendelee kuisumbua mahakama, hukumu iko pale pale. Hili neno zuri eh? Nitakuwa nalitumia kwa marafiki zangu ambao nawadai alafu hawanipi hela, nitakuwa nalitumia. Mimi niko nje ya muziki huko, nitakuwa nawaambia hata uisumbue vipi mahakama, hukumu iko pale pale, hata miaka 10 utahukumiwa tu bro, unajua. So nitalitumia sio kwa ubaya, sio kwa ubaya na sio kwa hivyo unavyofikiria, lakini I will use it. Hey, I will use it definitely. So yeah, Harmonize anakuwa kama anamjibu Diamond Platnumz kwa kile ambacho alikuwa anakisema kuhusiana na wimbo wake wa Shuu. Na nafikiri amekuwa kimya kidogo kumjibu Diamond Platnumz kwa sababu ameanza kusema muda, sijui imekuwaje mpaka ameamua kumjibu sasa hivi. All in all, ametoa facts kwamba ngoma yake inaenda viral na ni ya Kidhungu. I like watu wanasema Kidhungu baada ya Kizungu. Ngoma ni ya Kidhungu na imeenda viral, so the man is proud of it and oh, yani anataka wote mjue kwamba he is proud of it. And man, I don't know, nisije nikasema mengi nikaonekana kama naongeza mambo yangu, lakini ndio hivyo, ana clarify kwamba wakati unasema ngoma yako imeenda viral ulimwenguni na ni ngoma kali kuliko Shuu, I mean ni ngoma kali kuliko piano lolote ulimwenguni, basi fikiria basi hata hii ngoma ya Kidhungu ya Mtanzania, lakini pia kuna siku na mapiano yameenda viral. Mnike, sijui mnike, sijui wanaimba hivyo, lakini I'm not sure, but Harmonize anazungumza na Diamond Platnumz ni kama anamwambia bro, chillax, vitu viko vingi, vindo ni vingi kuliko unavyofikiria. Anyways, una lolote, just drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, hilo ndo jina langu. Bye bye.